Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie na tunawatakia siku njema ya leo Mercredi le 24 Desembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi. Sauti yangu iko chini ni kutokana na magonjwa kidogo, mtajikaza tu munisikie hivyo. Ni magonjwa ambayo iliacha na hatukuwapa habari za asubuhi, ila tumekuja kuwaambia kabisa hali halisi mashariki mwa nchi ya Kongo. Habari zetu za siku ya leo tutawapeleka ndani ya eneo ya Kavumu kote ya Kabulungu. Mambo ni matata, wazalendo na waasi wa M23 wako na pigana hapo. Ni kuanzia saa 3 njo mapigano yalizuka hapo. Upande mwingine tutawapeleka ndani ya teritware ya Kalehe kwenye waasi wa M23 walirenforce nafasi zao. Fuso tano za kujaa wanajeshi wao pamoja na jipe moja zilielekea huko kwa ajili ya kupigana na wazalendo ambao walikuwa wamerekipere maeneo ya Katasomwa. Pande mwingine tutawapeleka ndani ya maeneo ya Rutshuru tuwaambie kuhusu maandamano ambayo waliyafanya nao siku ya jana ndani ya maeneo ya Kirumbo. Hapo ni Rutshuru tujuru, wazalendo wengi walijiunga na waasi wa AFC M23. Tumewaletea habari mingi kama kawaida, unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika na za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone, mu comment na mulike, muzisambaze habari hizi ziwafikie wengi, na muendelee kujiunga nasi na shene yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mujiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre pale mu description, njo kwenye kuko linki hiyo. Ukishaipata tu uguse kwenye linki hiyo utajiunga nasi na pale utakuwa unapata habari zetu zote kwa wakati, na kuomba kukua na mwanzo hadi mwisho ili kufahamu kinachoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Habari zetu za siku ya leo tutazianzia ndani ya Kavumu kote ya Kabulungu kwenye mapigano ni makali kati ya wazalendo na waasi wa AFC M23. Kuanzia saa 3 siku ya leo ndipo wazalendo waliatakie waasi wa AFC M23 maeneo hayo ya Kavumu. Papo hapo moto ukawaka kati ya pande mbili. Wazalendo waliatake wakitumikisha silaha nzito pale, mabombe ziko naanguka hapa na pale mu maeneo hayo. Kama mnavyojua, eneo ya Kavumu inakaliwa na waasi wa AFC M23 tangu mwezi wa pili, kama sijidanganye ni wa pili au watatu. Wakati walikamataka Goma, waliendeleaka kuavanse mpaka Kavumu na Bukavu. Wakati walikamataka maeneo hayo yote, wazalendo walikuwa wakiendelea kuwapiganisha waasi wa AFC M23 usiku na mchana ili kuweza kukamata maeneo hayo bila mafanikio. Siku ya leo tena wazalendo waliatake sana, wako na shambulia waasi wa AFC M23 kuanzia eneo ya Kabulungu, hapo ni maeneo karibu na Kavumu cité, ile eneo yote ya Kavumu, na wangali napigana mpaka muda huu. Wazalendo waliatake wakiwa wamepata taarifa ya kwamba AFC M23 ilisha renforcer wanajeshi wao kuelekea huko Kalehe. Siku ya jana waasi wa AFC M23 walirenforcer kule Mukalehe ambapo fuso tano za kujaa kabisa wanajeshi wa AFC M23 walielekea ndani ya maeneo ya Bwindi na ziko na panda huko Kavumu, zilikuwa pamoja na nani na jipe moja. Vyanzo vyetu hapo vinatuambia ya kwamba hizo fuso zilipanda zikaenda kurenforcer wengine wanajeshi wao huko Kalehe, ambapo wazalendo walikuwa wamefanikiwa kukamata eneo ya Katasomwa pale ni Mho Plateau ya Kalehe. Nadhani ya kwamba taarifa za kurécupérer Katasomwa tuliziwapatiaka je pense ni juzi, kama haiko samedi Ndipo wazalendo walikamataka eneo ya Katasoma na kuna zingine eneo ambazo walizikamataka hapo. Sasa siku ya jana waasi hao walirenforce maeneo hayo, wazalendo nao baada ya kupata taarifa hizo, leo nao wameamka na wako na washambulia hao waasi wa AFC M23 ndani ya maeneo ya Kavumu, wakiwatangulia, yani waasi hao wasije wakajiandaa vizuri njo wawatake, bali wazalendo wao waliwatangulia wakawatake ili kuona ya kwamba watawarepuse na warekipere maeneo hayo. Mpaka kwa sasa tunapoongea ni kivumbi na jasho kati ya pande mbili. Maeneo ya Kavumu hali iko ya wasiwasi kutokana na mabombe ambayo iko napiga pale maeneo ya Kabulungu ikiwa mingi kabisa, yani moto uliwaka hapo kuanzia saa 3 na ni silaha nzito nzito ambazo ziko nasikika hapo. Mashambulizi yanaendelea, tutaendelea kufuatilia taarifa za mapigano hayo kwa karibu. Tutakuja kuambia resulta wakati mapigano yatakuwa yameisha hapo. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke ndani ya maeneo ya Rutshuru. Wakati ndani ya mji wa Bukavu siku ya jana kulikuwa kukifanyika maandamano, na huko Rutshuru kuanzia saa 3 nao walikuwa wakiandamana kama walivyoandaa mjini Goma na Bukavu, ndipo jinsi waliwaambia raia huko Rutshuru, waliagiza population par ordre, waliwaambia kuacha mambo yao na kuingia mitaani kuandamana wakiwaunga mkono hawa waasi wa AFC M23. Wote kitu ambacho wako na kisema ni kimoja kitakachoonyesha kwamba ni maandamano ambayo AFC M23 kabisa iliandaa. Wote kitu ambacho wako na kisema maandamano hayo ni kimoja, ni kuandamana wakisema kwamba kusikue retrait ya AFC M23 ndani ya maeneo yote ambayo walishaka yakamata, iwe Uvira, iwe maeneo ya Sange, Luvungi, kama donc maeneo yote kusikue retrait yao, na wanataka Etats-Unis d'Amerique ipunguze ile pression, isimamishe ile pression ya kusema AFC M23 ijiretie, na wanapenda kukue maongezi ya kitaifa kama njia ya kumaliza vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Na haya ndiyo maneno ambayo walikuwa wakiyatangaza wakati wa maandamano mjini Goma, wa maandamano mjini Bukavu, wa maandamano mjini Uvira, kinachokuonesha kwamba ni maandamano ambayo walikuwa wameagiza. Ni par ordre kama tulivyowaambia, ni kuwakaza population kufanya hayo, na wakaji nao hawana lingine ni kufanya yale ambayo wameambiwa. Huko Rutshuru nako maandamano yalifanyika siku ya jana, na walikuwa wakisema hayo, wakiambia nani communauté internationale ya kwamba kusikuwe retrait yoyote ya AFC M23 ndani ya maeneo ambayo wanayaokipe. Ni shaka waambie kwamba mpango wa AFC M23 ni kupunguza kabisa pression ya Etats-Unis d'Amerique wakati itakapo simama kuendelea kuwaomba kujiondoa kwenye wako, nao wataendelea kuavanse bila tatizo, kwa sababu raia wanaonekana kuwa wanawaunga mkono. Etats-Unis d'Amerique itasimamisha ile pression. Habari zetu zinaendelea, nimewaletea taarifa mingi. Tukiwa ndani ya Rutshuru mweneo ya Kirumbu, wanajeshi wa wazalendo zaidi ya 23 walijiunga na waasi wa AFC M23. Ni msantre ya Kirumbu ambapo wanajeshi hao wazalendo walikuja wakiwa na silaha zao. Wazalendo hawa wanatoka mu makundi mawili ya kizalendo yanayofanyia kazi huko Rutshuru, kundi la ACNDH linaloongozwa na Generale Jean Marie na ile kundi ingine ya Nyatura inayoongozwa na Generale Inyasi. Hawa wazalendo walijiunga kabisa na AFC M23 wakiwa wameleta silaha zao, walijiunga nao hapo mjini Kirumbu. AFC M23 ikawakaribisha na ikawaambia kuwaita wale wengine ambao wako ndani ya mapozisio huko Movilima na maeneo yote ambayo wako ndani kukuja kujiunga na AFC M23, wote wasaidiane kupiganisha uongozi wa Felix Tshisekedi. Hapo ni ndani ya Kirumbu kwenye wazalendo zaidi ya 23 na silaha zao walijiunga na waasi wa AFC M23 au waliwasaliti wenzao. Habari zetu zinaendelea.
Siku ya jana wakati ndani ya mji wa Uvira kulikuwa maandamano na baada ya muda mchache kukasikika mashambulizi na bombe zikapigwa pale. Vyanzo vyetu mjini Bukavu vinatuambia ya kwamba wazalendo wamoya njo wenye walijitokeza ngambo ya kwa Maria pale Kachelewa na ngambo ya Igoki njo wakaanza piga masasi pale mu maeneo hayo. Objectif yao ilikuwa kuvuruga ile maandamano, population isifanye ile maandamano wakiunga AFC M23 mkono, kwa sababu AFC M23 kupitia maandamano hayo itawafanya kutoondoka ndani ya maeneo hayo. Ndipo sasa hapo ndani ya eneo hiyo mashambulizi yalisikika, mabombe yakapigwa hapa na pale, na baada ya saa moja na pale wako na pigana waasi wa nani wanajeshi wa AFC M23 wakaelekea huko wakaanza kufanya msako pale, paske wakati walifika kule wazalendo walipita wakaondoka, kwa sababu walikuwa wamemaliza kuvuruga ile maandamano. Na wakati walifika kule wale wanajeshi wa AFC M23 wakafanya msako. Habari zetu kutoka hapo wanasema kwamba kuna vijana wane ambao walikamatwa na mpaka sasa hawajaachiliwa, na vyanzo vyetu vinasema kwamba hao ni vijana wa mkartie, kwa sababu wazalendo hao walikuwa wamepotea wakati walifika hapo, walipita wakarudia kule ambapo walikuwa wametokea. Hapo ni ndani ya mji wa Bukavu. Ni tukio la jana, tulikuwa tumeambia kwamba tutawaambia jinsi ilikuwa, kama ilikuwa wazalendo ambao walikuwa wameatake, tutawaambia na ilikuwa hivyo, ni wazalendo ambao walikuwa wameatake pale ili kuzuia maandamano hayo ya AFC M23 ambayo walikuwa wameagiza population, walikuwa wamewapa ordre population ya kuandamana, wakiwa hawana ingine shwa ni kuandamana tu. Tunaendelea na taarifa zetu. Gouvernement de la République Démocratique du Congo inalani vikali hii mamarshe ama haya maandamano ambayo wakaaji wako na agizwa kuyafanya wakiwa wanapewa ordre ya kuunga mkono waasi hao wa AFC M23. Wanasema kwamba hii politiki ambayo AFC M23 iko naifanya inakiuka vikali kabisa haki za kibinadamu, kwa sababu wakaaji wao wanapewa ordre ya kufanya hivyo wakiwa hawana ingine shwa, wanaandamana me iko tofauti na kusema wao wanawaunga mkono. Hapana, ni kuwakazia, acha niseme hivyo, au ni kuwakazia kufanya hayo, na population wanafanya hivyo. Gouvernement ya Congo sasa inatoa wito ku communauté internationale kuona haya ambayo waasi wanayafanya na kukamata hatua zinazohitajika, kwa sababu hayo ambayo wanayafanya yanakiuka haki za kibinadamu. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke ndani ya maeneo ya Kwamouth ambapo FARDC ilisema kwamba iliwaua viongozi wane wa Mobondo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC liliwaangamiza viongozi watatu, haiko wane ni watatu wakuu wa waasi wa Mobondo. Ilikuwa Jumatatu juzi wakati wa operation za kijeshi zilizofanyika ndani ya kilomita 15 kaskazini mashariki mwa kijiji cha Bolingo katika eneo la Kwamouth, hapo ni ndani ya Mai-Ndombe. Msemaji wa Operation Ngemba katika eneo hilo Captain Anthony Mwalushayi anabainisha kuwa kifo cha viongozi hawa watatu wa wanamgambo ni pigo kubwa kwa harakati hii ya uasi ambayo inaendelea kutishia mshikamano na usalama wa raia. Kwa FARDC iliyojitolea kurejesha amani na mamlaka ya serikali katika eneo la Bandundu Kuu, hii ni hatua kubwa mbele. Kulingana na Captain Anthony Mwalushayi, viongozi hao watatu wa wanamgambo walikuwa miongoni mwa wale waliohusika na vurugu za mara kwa mara zilizosababisha hofu na kuzifanya familia nyingi kuomboleza. Alitangaza hayo bila kusema wale viongozi ambao waliwaua hapo ni wanani. Yule ni Captain Mwalushayi ambaye alitangaza hayo. Habari zetu zinaendelea. Muhula mpya wa mwaka mmoja wa ujumbe wa utulivu wa shirika la Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO Kunaidhinisha ufuatiliaji wa shughuli zinazohusiana na uwezekano wa kusitisha mapigano mashariki mwa Kongo. Katika muktadha huu, wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wanasubiri maelezo zaidi kutoka kwa Katibu Mkuu Antonio Guterres ambayo yanatarajiwa kabla ya mwezi wa tatu mwaka ujao wa 2026. Akizungumza kwa niaba ya serikali ya China, Balozi Sun Lei alisema kwamba alikuwa akimtegemea katibu mkuu kuzingatia hali halisi iliyopo. Pia alisisitiza umuhimu wa mapendekezo ya Antonio Guterres kuwa yenye ufanisi, ya kweli na yanayolingana na azimio jipya linalosimamia agizo la MONUSCO. Azimio hilo linasema kwamba katibu mkuu anapaswa kutunga mapendekezo kwa MONUSCO ili kuunga mkono utekelezaji wa usitishaji mapigano. Alisema kwamba tunategemea katibu mkuu kuzingatia kikamilifu hali halisi ya usitishaji mapigano ardhini na uwezo wa MONUSCO na kufafanua jukumu na majukumu ya misheni hiyo. Mapendekezo hayo lazima yawe na ufanisi ya kweli na yaendane na roho ya azimio 2808. Dokezo la mhariri: azimio jipya linalopanua mamlaka ya MONUSCO, alisema yule balozi wa China Sun Lei wakati wa hotuba yake kwa Baraza la Usalama, akithibitisha tena uungaji mkono wa nchi hiyo kwa uadilifu wa eneo la Kongo. Balozi Sun Lei anaamini kwamba mamlaka ya MONUSCO lazima pia iendane na hali inayobadilika nchini humo. Alisema kwamba agizo la MONUSCO linapaswa kubadilishwa kulingana na hali inayobadilika ardhini ili kuepuka matokeo ya mgogoro huo, kudumisha amani na utulivu mashariki mwa Kongo na katika eneo lote. Tunaunga mkono kikamilifu juhudi za Kongo za kulinda uhuru na uadilifu wa eneo la nchi pamoja na juhudi za kurejesha utawala na mamlaka mashariki mwa Kongo haraka iwezekanavyo. Zaidi ya hayo pia balozi wa China alitoa wito kwa Baraza la Usalama kulinda uhuru wa MONUSCO. Kulingana naye, MONUSCO haipaswi kutumiwa kama madhumuni ya kisiasa. Alisema kwamba China ilipiga kura ya kuunga mkono na kutambua juhudi za wamiliki wa pensheni kufikia makubaliano miongoni mwa pande zote. MONUSCO inaongozwa na Umoja wa Mataifa na inatekeleza jukumu lililokabidhiwa na Baraza la Usalama. Tunaunga mkono MONUSCO ambayo lazima iweze kuchukua jukumu lake katika kuunga mkono mchakato wa amani nchini Kongo. Hata hivyo, hakuna nchi kutokana na maslahi ya ubinafsi inayopaswa kuibadilisha MONUSCO na ajenda yake ya kisiasa. Baraza la Usalama lazima lihifadhi uhuru, kutoegemea upande wowote na mamlaka ya MONUSCO na kuheshimu kanuni za msingi zinazosimamia ulinzi wa amani. Ni kwa njia hii tu MONUSCO inaweza kupata uaminifu na uungwaji mkono wa nchi zote wanachama, alisema mwanadiplomasia huyo wa China. Hapo ilikuwa wakati wa Baraza la Umoja la Mataifa ambapo alitangaza hayo yote, na ilikuwa siku ambapo MONUSCO tena ilikuwa imepewa mwaka mmoja wa kutumika nchini Kongo. Asante basi na washukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi mbichi kabisa, na waomba kuendelea kusubscribe, yani kujiabone, muendelee kukua na siku njema. Tupatane ndani ya taarifa za mchana. Asante sana.